Right now tunasema ni wakati gani?
Deadbeat kila siku saa 6 na Massawejapanni.
Hello. Hello. Hello.
Janet, vipi?
Yes. Poa.
Ehe, nipatie story yako kwa kifupi tukipigia baby daddy wako anaitwa nani?
Anaitwa Mike.
Mike, Michael. Michael, ulikutana na Michael wapi lini?
Tulipatana 2019 nikiwa
2019 ukiwa shuleni?
eh.
Form ngapi?
Nilikuwa tu class 8.
Class 8.
Eh.
Ehe, na ndio ukapata mimba ukiwa class 8.
Hapana, nilifanya hiyo class 8 mpaka nikakakaa. Mimba nilikuja nikashika.
Paza sauti sikusikia, ati ukafanya?
Mimba nilifanya hiyo class 8.
Ehe.
Alafu mtoto nilikuja nikapata 2020.
20?
2022 September.
Ehe.
So tukakakaa vizuri, ikifika nini mwezi wa saba this year
Mhm.
akajam. Sasa hataki kusaidia mtoto, hataki kusaidia, hata nikimpigia unasikia akiniambia nisimpigie simu,
Anajam kwa nini?
nasikia ameoa bibi na mtoto mwingine.
So muliishi pamoja kama bibi na bwana ama ilikuwa ni girlfriend boyfriend?
Tulikuwa tunaishi, alafu baadaye kuna vitu zilitokea, alafu nikaamua kuenda zangu.
Vitu gani zilitokea?
Alikuwa ameanza kuniletea shida, alikuwa anasikiza mamake, kuna ndugu yake pia huwa anamletea maneno kutoka huku na huku.
Ehe.
Sasa hivyo ndio vile alianza kujama, akaniambia enda nyumbani, nitakuja kutengeneze maneno.
Ehe.
So vile nilienda hakunifuata kumpigia, akanipa huyo msichana nikaongea naye.
Eh.
So huyo msichana alikuwa na shida,
Kwanza network yako ni mbaya. So tukianza kutafuta huyu Mike tutakuwa tupatani na tuelewani. Simama mahali tukipigia Mike anaweza kusikika. Una miaka mingapi sasa hivi?
Iko na 22,
Uko na 22 years. Na ulipata mtoto ukiwa na akiwa ati mtoto wako na miaka mingapi?
ako na 1 year 10 months,
Okay. Michael anafanya kazi gani?
mtu wa boda.
Atashika. Mtu wa boda ni shabiki wa Radio Jambo. Atashika hata labda anakusikia sahi.
Jaribu tu.
So mlipatana wapi na Michael kama amekubeba?
Hapana, hakuwa amenibeba.
Mlipatana wapi?
Nilienda kutembelea dadangu, alafu dadangu alikuwa na hoteli, so nilikuwa nafanyia dadangu na alikuwa customer wa hiyo hoteli.
Mhm. Mhm.
Ni hapo tulipatana.
Okay. Aya. Subiri tumpigie.
Sawa.
Hello? Janet? Hello? Aya, simu inaita. Tina utaongea na Michael. Janet?
Yes.
Aya, subiria.
Sawa.
Okay.
Huyu Michael atakujua.
Michael ni mtu wa boda.
Hata aweza kuwa nakusikiza tu sahii.
Akisema anaongojea na hatashika.
Ama sema yuko na mteja.
Watu watari kudate ni
Please enter your password followed by the pound key.
profession. Journalist. Journalist.
Utachezwa uachwe ukilia.
Uni Gen Z.
Ala.
Uni journalist gani ulidate?
Jenze amesema
Michael Ndeku.
nikawa malisafishwa.
We ulioshwa. Roho ilioshwa. We. Hiyo ndio kazi tunafanya kesho.
Michael,
Hey.
mambo?
Poa.
Ah, niko na rafiki yangu hapa anataka kuongea na wewe.
Niko na rafiki yangu hapa amesema anataka kuongea na wewe. Uko poa?
Nani? Nani?
Rafiki yangu, ngojea kitu kidogo ongea na yeye. Janet.
Ha?
Janet, hello?
Hello.
Ongea na yeye.
Hello. Hello.
Halo?
Hai. Nakusikia. Mambo? Hello.
Na Janet, nilikwambia hii sauti yako unaongea chini, huyu jamaa atakata. Au kusikii, ni tuna struggle man. Sawa, acha tumpigie tena, lakini paza sauti yako tafadhali unapopatiwa fursa ya kuweza kusema naye moja kwa moja. Naomba kwa heshima.
Sawa.
Please enter your pass. Thank you.
Salima, Salima wa najua maisha yako yaliyumba pale ulipowapoteza wazazi wako. Yule Salima wa jana sio Salima wa leo, amekuwa wa kujinamia na kujikatia tamaa. Iko wapi furaha yake aliyokuwa nayo mwanzo? Iko wapi furaha yake?
Michael.
Hai.
Hi, sasa.
Ha?
Mambo. Sikia, kuna dem hapa anasema ulimbeba jana na ni kama ameona wewe ni msempoa, anataka kuongea na wewe. Si umpe chance.
Nini?
Si umpe chance aongee na wewe.
Ha?
Mpatie chance aongee na wewe. Kuna dem ulibeba jana anasema ni kama anaona wewe ni msempoa, anataka kuongea na wewe.
Nani?
Huyu hapa, shikilia. Janet.
Hello. Yes. Hello. Mike.
Ha?
Mbona hutaki kusaidia mtoto?
Ha?
Mbona hutaki kusaidia mtoto?
Ni?
Mbona hutaki kusaidia mtoto? Hello.
Mike amekuwa duko all of a sudden, asikii kitu.
Mike ako na inaitwa nini?
Anajifanya.
Amesikia, amejua sauti yako.
Inaitwanga nini? Ulemavu wa?
Kusikia. Hata si ulemavu, acha kwa
Ikifika hapo ako na ulemavu. Asikii. Asikii, asikii na asikii.
We.
Akisikia mtoto papu,
Akakata.
Na huyu Michael ukiwa naye alikuwa anasikia.
Ni kujifanya anajifanya.
Alikuwa anasikia mkiongeleshana, anasikia ukimwambia baby, baby, I love you baby, baby, babe.
Wewe alikuwa anasikia.
Wewe enda kwa chief ama upige 116 uweze kusaidiana. Maanake sasa kazi ya Michael hatutafanya.
Sawa.
Pole. Surely. Lakini wanaume wanakuangaje kusema tu la kweli?
Sahi asikii, hata hawezi sikia sahi.
Hebu mpigie Michael kando yake tu nimuongeleshe mimi ni deal naye, naona tena amembembeleza kidogo. We are fixing this, tu lazima tumsalimie. Michael lazima asalimiwe.
Hata shika.
Salimia Michael.
Atasikia sauti ya Janet, atajua mnamseti. Hata shika.
Lakini surely why would you do that? Surely umeleta tu mtoto duniani.
Watu waanze kupangana na wewe, kupambana na wewe ati ule mtoto.
Na unajua Mungu atakubariki.
Tune, Dial 11 for 1 shilling and 50
God will not bless you.
Hawaelewi.
Mungu atakubariki.
cents daily.
You can't do that. Michael. Jan, ulizana Janet kwa madai na unakata kulea mtoto wako wai?
Ni?
Umenisikia?
Unasema nini?
Ulizana Janet.
Ha?
Ulizana Janet.
Alafu?
Alafu unakata kulea wai?
Ha?
Unakataa kulea mtoto kwa nini?
Parara.
Mbona ukatie kulea mtoto wako?
Surely.
Ameenda.
Sina kwambia kuna ulemavu.
Anajua, sina kwambia. All of a sudden masikio hayasikii.
Ameamua ski. Mato kuna mtoto mahali. Akilea. Ai, nasikianga uchungu sana by the way, honestly ni makosa.
Makosa, ni makosa.
Na Michael anatusikia, asijifanya tusikii.
Ni makosa.
Michael ni makosa.
Wanze kufuatwafuata huku na huku, huku na huku, na ni damu yako.
Una why? Imagine. Atakuwa ata propel kwa maisha, alafu kidogo my son, my daughter. No, come on, no, it's wrong.